Mipango ya elimu inatakiwa yote iende kwa wakati mmoja. Isitokee tu kwamba ni kipande tu kimoja kinashughulikiwa, takiwa sekta nzima iwe vizuri. Tabora tunajua ina hiyo changamoto, lakini inaanzia hasa kwenye uandikishaji. Kwa bahati mbaya Tabora uandikishaji katika shule bado uko chini. Tunazungumzia wastani wa uandikishaji kwa nchi ya Tanzania uko kwenye asilimia 83. Yaani watoto wanaotakiwa kuanza shule ya msingi, wenye umri wa kuanza shule ya msingi, wanatakiwa wote waandikishwe shuleni. Lakini hilo ni gumu kulifikia. Kama nchi tumefikia asilimia 83. Lakini Tabora bado ina asilimia 60, 67, 68 ya watu wanaoandikishwa. Maana yake ni kwamba kuna watoto wengi hawaandikishwi. Sasa hao wakifikia umri wa miaka 15 na tukaitisha sensa, hao watahesabika kama hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo mwarobaini wa kwanza ni kuhakikisha kwamba watoto wote wanaandikishwa. Na hili sasa ni jukumu la uongozi wa mkoa wa Tabora kwa kushirikiana na sisi wengine kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Lakini pia Tabora ina tatizo la wanafunzi kuacha shule. Si kila mmoja anayeandikishwa anakaa shuleni mpaka anamaliza. Na hilo sasa ni tatizo, kwa sababu anaweza akaacha shule wakati hajajua kusoma na kuandika. Hilo linatuhusu sana sisi kama taasisi ya elimu ya watu wazima, kwa sababu sasa sisi tunasimamia kuwarudisha shule wale ambao wako nje ya shule kwa kupitia mpango wa MEMKWA, lakini kwa kupitia mpango mwingine unaoitwa IPOSA. MEMKWA ni kwa ajili ya taaluma, maana yake wafanye mtihani warudi shule ya msingi au sekondari. Lakini IPOSA ni kwa ajili ya ujuzi. Tunachukua vijana ambao wako nje ya shule, tunawafundisha ujasiriamali na ufundi. Na habari nzuri ni kwamba Tabora ndio inaongoza, ndio inafanya vizuri kwenye programu ya IPOSA. Kwenye kila halmashauri ya mkoa wa Tabora kuna mpango huo wa IPOSA, na tumeandikisha vijana wengi na wengi wanahitaji kujiunga. Bahati mbaya ni kwamba IPOSA inahitaji uwekezaji mkubwa. Programu za ufundi zinahitaji vifaa, zinahitaji mara kwa mara uwe na mashine ambazo kwa kawaida zinakuwa ni ngumu. Lakini kwa Tabora imeonyesha mfano. Kwanza wakati tunakuja Tabora ilikuwa twende kwenye halmashauri tatu tu, lakini kwa kutumia rasilimali za mkoa na halmashauri husika wameweza kusambaa kwenye halmashauri zote. Kwa hivyo tuna hakika Tabora ni sehemu nzuri sana ya kuja kujifunza hata mikoa mingine namna ambavyo wanaweza kuendesha hizi program za elimu ya watu wazima.